Ni mnyama ambao wengi wanamfahamu kwa hulka yake ya kutembea polepole. Wasichokijua wengi ni kwamba mnyama huyu ana manufaa tele katika nyanja ya matibabu na pia ya urembo. Ni katika kitengo cha utafiti. Karibu tujifunze mengi kuhusu mnyama huyu konokono.
Ufugaji wa konokono ni kilimo rahisi kinachoenea kwa wingi bara Afrika. Konokono hupendwa kwa sababu ya nyama yao laini na tamu na pia kwa umajimaji wanaotoa.
Jambo ambalo nimeona ni muhimu zaidi ambazo pia inaleta mapato, kwa sababu tunaangalia pia ukulima biashara, ni kwamba inatengeneza maji au inatoa maji ambao kwa kimombo huitwa mucin ama slime. Haya maji tumefanyia utafiti tukapata kwamba ni maji ambayo yanaweza tengeneza baadhi ya bidhaa ambazo hutengeneza ngozi, pia hufanya ngozi irembeke, na zaidi kabisa pia inatumika katika utibabu wa baadhi ya magonjwa inahusu ngozi kama vile uvimbe, kama vile kuungua na moto, kama vile vidonda. Na hivi sasa tunatafuta pia suluhisho ya vikohozi ambavyo zinapata watoto wadogo chini ya miaka 5, pia tukitumia hayo maji.
Kuna sheria tofauti tofauti kila nchi kuhusu ufugaji wa konokono. Huku kwetu, iwapo unanuia kumfuga nyama huyu, pata kibali kwanza kutoka kwa Wizara ya Wanyama Pori KWS. Kulingana na utafiti ambao umefanywa hapa Chuo Kikuu cha JKUAT, kuna aina tatu ya konokono wanaofugwa huku kwetu, nao hawatoi maji sawia.
Zile konokono zinapatikana humu nchini zinaitwa Achatina fulica. Hizi konokono pia ni aina tatu, na kwa hizo aina tatu pia zinatengeneza maji tofauti. Kuna yale ambayo ni nyepesi na yale ambayo ni thick au iko na uzito. Kwa hivyo ningesema kwamba konokono ikiangaliwa jinsi ya kutoa maji, maji yote si sawa. Kuna yale mengi, kuna yale machache, kuna yale nyepesi na kuna yale thick au ina uzito kiasi. Konokono yaweza kutengeneza maji machache mazito, lakini tunataka kiwango kikubwa. Kwa hivyo tunaangalia yule mnyama kati ya hawa watatu ambao tunaita ecotype A, B and C. Ni yupi anatengeneza maji ambayo yako na uzito na pia ni mengi kiasi? Iko kwa sababu hawa watu ambao wanadeal ama wanashughulika na mambo ya konokono pia wanaitengeneza ikuwe pesa, lakini yale ambayo iko na uzito ndio tumepata kwamba yako na uzuri zaidi katika utengenezaji wa ngozi na pia hii research ambayo tunahitajika kuifanya.
Kilimo cha konokono hakijakuwa kikikuzwa kwa wingi huku kwetu nchini kama nchi zingine bara Afrika. Unapomfuga usiwaweke wengi sana kwa kijumba kimoja.
Mkenya wa kawaida ambao sasa hivi tunawajaribu kuwaambia wazingatie hichi kilimo, tunawaelezea hichi ni kilimo ambacho ni rahisi. Unapata huyu mnyama, unamtengenezea kanyumba kidogo, unampea chakula aina ya mboga na matunda na madini aina ya calcium. Pia unawapea maji, zinakuwa kwa muda wa miezi 4 mpaka miezi 7. Unaziharvest ama unazichukua, unaziprocess, unaziuza na zinakuwa na mapato kwa jumla.
Iwapo ni mara ya kwanza kumfuga mnyama huyu, chagua konokono aliyekomaa na mwenye afya ambaye atakusaidia kutaga mayai mengi na kuzaana kwa wingi. Licha ya kwamba kijumba cha greenhouse ni mahali pamoja unapoweza kumfuga konokono, kuna njia nyingi za kumfuga.
Hii ni baadhi ya vyumba ambavyo tumeona ni rahisi, ambazo hazihitaji pesa nyingi. Unaweza pia tengeneza greenhouse, unaweza tengeneza kanyumba ukitumia drum, unaweza pia ijengea kanyumba ya mawe. Umuhimu wa kujengea konokono ni kwamba konokono sio domestic, sio mnyama ambaye unaweza mtuliza. Kwa hivyo huenda akatoka, akaenda na akakuwa na uharibifu wa mimea. Kwa hivyo kulingana na kibali ambacho tumepewa na idara ya wanyama wa pori Ndio KWS inahitajika mkulima ni lazima au ni sharti awe na vyumba au awe na pahali ambapo anaweza mfuga azitoke na ahakikishe amemtumia kulingana na vile alivyoelezea alipopata hicho kibali.
Uzuri wa ufugaji wa konokono, si lazima ukatafute konokono wa kike na yule wa kiume unapoanza kuwafuga. Konokono ni konokono. Hakuna konokono wa kike wala wa kiume. Wote wako sawa kimaumbile.
Konokono hakuna kike au ndume. Kwa kimombo huitwa hermaphrodites. Kwa hivyo kila konokono ana uwezo wa kutaga mayai na hayo mayai yanaagua, yanatengeneza konokono wengine. Kila konokono ako na uwezo wa kutaga mayai kati ya 200 hadi 300 kwa msimu mmoja. Msimu ni kama miezi 3. Hiyo ndiyo maana konokono ni muhimu zaidi ukilinganisha na wanyama wengine, kwa sababu huongezeka kwa kiwango cha juu zaidi. Ni kwa hivyo ukiangalia hii utengenezaji wa maji itakuwa ni rahisi sana kwa vijana ambao wangejishughulisha na hii kazi.
Basi ni bayana kwamba ufugaji wa konokono ni kilimo biashara rahisi chenye mapato mazuri na kisichohitaji muda wako mwingi sana kwa siku. Daktari Kinoti ana mwito huu basi kwa wakulima na wafugaji.
Wakulima wazingatie kwamba kuna biashara za ukulima ambazo zina manufaa, hazihitaji muda mrefu, ni biashara au ni ukulima ambao hauhitaji pesa mingi na una mapato mengi. Kwa mfano, lita moja ya haya maji yanatoka 1200. Kwa hivyo ukiwa na konokono 300 unaongea kuhusu lita moja. Ukiwa na konokono 1000 unaongea kuhusu lita 3. Ukipiga mara na 1200, hayo ni baadhi ya pesa ambazo unaweza zipata kwa urahisi ukilinganisha na mifugo kama ng'ombe. Kwa hivyo mimi ningesema kwa vijana, akina mama na watu ambao wako na shida, for example persons living with disability, hii ni sehemu ambayo haijachukuliwa kwa uzito, na kama wakulima hiyo kiwango cha watu ambao nimetaja wanaweza zingatia, itakuwa kwa manufaa, ndio waweze hata kutengeneza kazi, wajimudu kimaisha na pia waweze kusaidia jamii ambayo inawategemea.
Kuna njia mbili za kuweza kumtoa konokono maji ili uongeze dhamana na kupata bidhaa nyingi za utumizi kwa ngozi na hata pia kwa dawa.
Kuna njia mbili za kuweza kupata maji kutoka kwa konokono. Jambo la kwanza ni kutumia mashini ambayo iko na components ambazo zinahitajika. Hii mashini inatoka nchi kama vile Italia, nchi kama vile Uhabeshi, si Uhabeshi, nchi kama Urusi, nchi kama Greece, ambazo ni baadhi ya machines ziko na bei ghali sana. Mashini moja ni karibu milioni 4. Lakini kuna njia ingine ambayo inatumia operation simple sana kwa mkulima.
Basi mie nikipunga hewa, usibanduke, nitarejea punde tuangazie mengi zaidi katika nyanja hii ya kilimo.